Kwa hiyo wewe ndio unaweza kunisaidia mimi. Michosho, mimi naondoka na kuachia huyu mshikaji hapa. Hakikisha anakula, anachohitaji unampatia kwa wakati, mpaka tutakapompata Naina tu tutamwachia. Mimi wacha niende nyumbani,
Sawa, umesomeka kwa nguvu ya tano, liko mbaloni.
wacha nikuachie hapa.
Sema ukweli babu, utoke kwenye hili janga. Oho. Kwa mwanangu, ile story yako la hadithi ya jana ile wakati tumemteka yule mshikaji yule pale. Unajua ilinigusa kishenzi yani. Yaani da. Unajua pale nitamani kulia sana mimi machozi yangu yako mbali, machozi yangu mpaka yatoke, sio rahisi rahisi. Yaani mpaka itokee msiba afa wafe hapa dunia nzima. Ndio mimi machozi yanatoka. Lakini tu kirahisi rahisi hivi machozi hayatokagi. Kwa pale nijitahidi sana nilie na nitamani sana kulia sana kwa sababu ndo niko hivyo, nishazaliwa hivyo. Ikashindikana, lakini historia ile mimi bwana ilinigusa sana, yaani nijisikia sana vibaya. Mwanangu yule mwanamke yule, da yule kweli lazima uchukie kwa matukio ambayo alikupiga, jinsi ulivyohadisia pale. Lazima uchukie mwanangu, pole sana. Ila mimi nakuahidi lazima tufanye kitu. Lazima tufanye kitu, haiwezekani. Mwanangu unapitia magumu sana. Jana pale ndo nimeamini kwa wewe unapitia magumu. Jana ndo nimeamini. Na mimi niko tayari kukusaidia mwanangu. Mimi nakwambia.
Unajua nini Michosho, watu wengine tumeambiwa ukaa kimya, yaani mpaka nafika stage ya kukusimulia kaka, ujue mengi amenikuta ambayo hayako sawa. Yaani kifupi, point yangu ambayo naizungumzia hapa, yule mshikaji nimwambie kama mwanaume mwenzangu, ili ajue ananisaidia vipi, hata solve vipi hili swala. Mwanangu, mimi akili yangu inachoka sana kutokana na waza vitu ambavyo vipo nje ya uwezo wangu. Hapo sasa ndio naamini kwamba utu uzima ni kupitia mambo mengi. Ambacho kinatakiwa kwa sasa ni kumlinda mshikaji, kwa sababu kuteka mtu sio kitu cha kawaida. Tuangalie usalama wake unakuwa vizuri kabisa, kwa sababu issue ikienda kiserikali zaidi ni tatizo kaka. Hizi siku mbili kuna vitu vinavuruga akili yangu. Pale nyumbani kuna mambo ambayo nimesikia wanazungumzia kuhusu mwanasheria. Sasa mwanasheria ina maana kwamba najiuliza wanataka kufufua kesi yangu au kitu gani ambacho wanakizungumzia? Lakini yote na yote hapo kwenye akili yangu, mimi ndo najua nafanyaje, mimi ndo najua ni solve vipi hili swala. Michosho, yaani navurugwa kifupi yani. Yaani mpaka naamua nitoe historia yangu kwa mtu ambaye simjui, simfahamu na sijawahi kumuona. Ujue kweli kimenikuta, yaani kinaniumiza sana ndani ya moyo wangu.
Sikiza nikwambie kitu kimoja. Tukianza na hilo swala la kumteka jamaa, kweli yule tumemteka, lakini lengo la kumteka yule sio tumwajibishe au tumtese. Kwa sababu yeye mwenyewe pia kashaonesha ni mtu mmoja yuko very humble. Sisi wazungu tunasema hivyo. Afu yuko very connection. Umeelewa eh? Kwa hiyo ni mtu ambaye sisi hatuna baya naye. Sisi shida yetu tumpate yule mwanamke na tupate zile pesa. Sawa? Kwa hiyo yule sisi tutaenda naye kwa technique. Sababu mimi technique zote nazijua za kumuingiza mtu katika mfumo. Sawa? Kwa akishaingia kwenye mfumo mimi naamini kila kitu kitakuwa sawa. Lakini hilo swala la nyumbani kwenu kuongea kuhusu mwanasheria au usiogope. Sababu wanasheria wao wataochukua labda wataotumia ni wa kawaida. Mimi naongea na mwanasheria mkuu wa serikali. Si umeelewa? Na kama kitatokea chochote, labda wafufue kesi au waende kushtaki wafanyeje, mimi nakuhakikishia mwanasheria mkuu wa serikali atasimamia zoezi lako. Lakini pia nitadondosha wanasheria wazito. Profesa Palamagamba Kabudi atakuwepo, sawa? Mheshimiwa Tundu Lissu atakuwepo. Umeelewa? Yaani wale wasomi wote wa serikali, wale wasomi wakubwa ambao wanagonga sheria vizuri watakuwepo. Sasa kesi yote tunashindwa vile tunafeli vipi? Kwa hiyo kwenye hilo usiogope wala usijali. Hapa cha msingi sisi tumpate Naina tupate pesa. Na swala kwa sababu lipo kwangu mimi, hilo swala limeisha. Yaani swala dogo sana Lemi, yani mimi mtu mmoja mbadi sana hapa, na hasa nikitaka langu, na hasa nikwambie kitu. Kama yoyote akishindikana, yote tumeingia bado tumeshindikana. Tunaenda kuna nini? Kwetu ngene mwana kuliwa tunaenda kuroga.
Tunamwaga chawi pale 360.
Hakuna shida basi poa. Cha msingi mwangalie yule mshikaji, mpatie chakula kwa wakati. Mimi wacha niwahi nyumbani.
Usijali yule atakula kwa sababu anapokula yeye na mimi nakula. Sasa mimi nitaachaje kumpa chakula? Wewe hapo endelea tu kutoa. Yaani wewe endelea kutoa hela ya kula ili mradi mimi na jamaa tule. Kwa hiyo
Usije ukamnyesha pombe maana naelewa tabia zako.
kama akihitaji anapewa tu kidogo aonje.
Hatimaye umekuja. Nilikuwa nakusubiri kwa muda mrefu sana. Maana umekuwa ni mtu wa kutoka sana. Alafu ukirudi umechoka. Leo nimeona nikuandalie chakula kwa mikono yangu mwenyewe. Natumaini ukila utakuwa umekipenda sana. Maana nimekiandaa kwa ubora zaidi. Kwa hiyo ningependa kukuambia karibu chakula.
Asante sana. Kwa bahati mbaya zaidi ni jana usiku nilikuwa nimeshiba sana. Kwa hapa nilipo sijisikia hata kula chakula. Hata hivyo nilikuwa natoka sasa hivi. Nielekea kwenye mambo yangu huko mtaani. Kwa hiyo nitakula hata baadaye. Sasa hivi. Sasa hivi najisikia nimeshiba sana.
Ungejaribu kula japo kidogo.
Mimi naelewa chakula chako kilivyokuwa kizuri. Kwa hiyo siwezi kukataa kabisa. Ukiona hivyo jua kuna jambo. Kwa hiyo nimeshiba. Naelewa unavyojisikia Tatiana. Lakini ukweli ni kwamba nimeshiba. Kwa kuwa unajisikia vibaya, mimi nitakula kwa ajili yako. Mradi uweze kuwa sawa. Unielewa? Usipende ukasirika basi. Basi ngoja nichukue nile chakula.
Mwenzako natamani kukwambia, ila naogopa jibu.
Kwa nikishakula tutakuwa umejisikia furaha, si ndio?
Ndio, nitafurahi.
Basi hiki nadhani ni kitamu sana. Yaani mpaka umenuna kwa sababu sijala chakula chako. Ngoja nile tuone kilivyokuwa kitamu. Hasa pa ingekuwa vizuri zaidi, ungechukua kijiko tule wote kwa pamoja.
Hapana, nimeandaa kwa ajili yako. Mimi tayari nishakula.
Mbona kama unanitisha? Chakula chote nile peke yangu kweli?
Wewe enjoy chakula.
Sawa, asante sana.
Mwenzako natamani kukwambia, ila naogopa jibu. Maumivu ya mapenzi wesikia kwa mwenzako, kwa mwenzako.
Mai, hivi unajua una furaha kiasi gani?
Sijui, lakini kwa jinsi ninavyokuona tu sura yako inatamalaki furaha.
Yaani siwezi kuamini. Hivi unajua leo nimekula kile chakula? Sema kuna wakati alikuwa anataka hata nitoe roho. Maana nilivyomwambia karibu chakula, kaniambia ameshiba. Sasa akataka kuondoka. Acha mimi mwenzako nibaki na huzuni hapa. Akarudi. We! Kwanza nilikuwa nafikiria anataka afanye nini tena. Kanishika bega mwenzangu. Wewe. Roho ilienda pa. Sijui nikajihisi niko wapi. Yaani niliona kama vile nipo naye. Tayari ndo mume wangu kweli yani. Alafu baada ya hapo ndo akala chakula.
Nilienjoy sana. Yaani hapa nilipo ninafurahi. Sijui hata nikuelezee vipi furaha nilionayo.
Hata mimi naona. Ehe. Kwa hiyo naamini ushamaliza kila kitu.
Ah, kuhusu ile swala mimi sijalimaliza. Hivi unajua nilikuwa na furaha kiasi gani Mai? Yaani ingekuwa ni wewe hata ungekosa nguvu. Yaani nilikosa nguvu nikasahau kila kitu. Mimi niliona tayari ni mume wangu. Kwa hiyo hata nimeshindwa kumwambia.
Maskini. Mapenzi yanakuendesha sana. Ila vizuri. Safi sana kwa kiwango ambacho umefikia sasa hivi na kwa hali ambayo unanielezea sasa hivi. Naona mambo yanaenda kuwa hivi.
Wow. Yaani una kaushauri kazuri mpaka mwenyewe nazidi kuenjoy. Unajua nakupenda Mai.
Ndio hivyo sasa. Kwa hiyo kama sasa hivi amekuwa karibu yako zaidi tofauti na mwanzo. Unasema mpaka kakushika mwenyewe umefurahi. Hii ndio fursa yako. Kwa sababu gani unajua nakwambia hivi? Mara nyingi sana ni vigumu mwanamke kumfuata mwanaume na kumtamkia neno na kupenda. Kwa upande wangu mimi pia ilikuwa hivyo hivyo. Licha ya Twizy kuwa ananipenda na mimi nampenda, lakini ilichukua muda sana mpaka kuja kumwambia ukweli. Kwa hiyo wewe endelea kupambana ndugu yangu, kila kitu kitakuwa sawa. Yeye mwenyewe atajua kama unampenda na yeye atakupenda zaidi ya unavyompenda wewe.
Asante wewe kwa maneno yako. Kweli umenipa moyo zaidi. Najua ipo siku tu nitakaza, lazima nimwambie. Hebu njoo kwanza nikumbatie au nikuvute.
Acha.
Njoo bana. Aya. Kwa hiyo unafanya nini sasa hivi?
Nipo tu na kuangalia ulivyokuwa na furaha nikiwa namsubiri Twizy na mimi. Kawaida.
Unasubiri kitu gani mzee? Namba si ndio hiyo? Hem, piga basi.
Sasa usubiri, tunaona hapa na seti vizuri nani mtandao ukae vizuri babu.
Msubiri kitu gani kati namba tunayo hapa mzee?
Tulia Lemi, swali lishafika kwangu limeisha hili. Simu sikatoa mwenyewe. Simu katoa, namba katoa. Sasa unaogopa nini? Nimeshakwambia nikiwa nimevaa mavazi yangu ya Dusko Dala namna hii. Ujue ni hapa mimi sifeli kitu hata siku moja, mambo yananyooka, tulia. Halo.
Halo? Ya, anaongea na nani? Kwani unaongea na nani?
Nazungumza na Naina. Unaongea na Michosha under 14 hapa. Sasa mimi ndo mtekaji namba 1 duniani ambaye nimesoma kabisa na ni Kuwait, nchi unajua Kuwait, kwa ajili ya masuala ya utekaji tu. Na sijawahi kufeli kwenye kuteka. Si umenielewa? Mimi ndo ambaye nimemteka mume wako.
Nini? Mume wangu mimi nyuki au nani?
Ehe, huyo ndo nimemteka, ni mpaka sasa hivi nipo naye. Sawa eh?
Wewe ni nani? Na unataka nini? Kwa nini umemteka mume wangu? Amefanya kosa gani?
Kwa hiyo basi nachohitaji hapa ni pesa ili mume wako tuweze kumwachia.
Kiasi gani unahitaji?
Usipoleta hizo pesa, nahitaji milioni 30 pesa kamili. Si umenielewa? Na kama hujaleta hizo pesa, mume wako nimemkagua vizuri. Sababu mimi ni professional pia kwenye masuala ya ukaguzi. Na evidence hiyo na uzoefu huo. Ana shingo laini. Na maana shingo yake kukata utumiki swala panga. Ni wembe tu unamkata anakatika na kufa.
Unapatikana wapi kwani? Eh?
Kwa kama uko tayari mumeo afe, usilete pesa. Kama hauko tayari, tunahitaji milioni 30 neti. Hapa hapa. Tutakuelekeza location tulipo, ulete hizo pesa. Umenielewa eh? Na ikitokea umeita udanganyifu wa aina yoyote, yaani tumie janja janja zile, janja nyani zile. Ujifanyie eti labda unaenda kwenye mtandao na nisearch mimi nilipo au wapi, utafeli. Mimi sijawahi mtu kunitafuta na nikaonekana. Mimi mtu ambaye si nisiyejulikana katika hii dunia. Lakini mtu mmoja hatari sana, ni midfield hatari sana, ambaye ni mchambuzi, professional player, na reduce na confuse na investment. Sawa? Na pia na pale pale na yaani wewe dada, sikiza nikwambie kitu kimoja. Tunahitaji pesa. Umenielewa sijui eh? Hapa no discussion. No element. Umenielewa sijui eh? Sawa?
Sasa utajua mwenyewe. Utoe pesa au uache mumeo tumchinje na wembe afariki. Ana shingo laini sana.
Halo? Halo?
Sasa mbona umeongea sana na umekata simu? Kitu gani ambacho amekiongea yeye?
Yaani hizi ni jamba jamba na vitisho, umeelewa? Lazima tutengeneze idea. Yaani hii swala ishafika kwangu mimi ndio mtu wa idea. Yaani kila anavyoamka na kuwa na akili nyingi. Hapa tumemtisha na tumemuingiza kwenye mfumo. Lazima kwanza mtu umlete karibu. Sawa, ukishamleta ndo unamhagi na mkumbatia, afu unamreduce.
Sawa. Je, ikitokea hajafika na umemtisha kiasi hiko, itakuwaje?
Hii. Wewe Lemi wewe, mtu kaambiwa kabisa mume wake anachinjwa. Tena tunatumia wembe ambao wembe mpya kabisa umetoka dukani, uko katika blister. Maana wembe una kwenye blister. Wembe kwenye blister yake. Tunaenda kuufungua. Haogopi, yeye haogopi, haogopi, haogopi.
Kama aliweza kunikimbia mimi katika maisha yangu, atashindwa kumtelekeza huyu mjinga?
Lemi, sikiza nikwambie. Die is not available in the world. Au wewe hujui? Mtu hapo na hapa tunazungumzia vifo, dying, nightmare. You know why? Because something all lazy. Wewe why? Tulia basi. Lazima aje.
Okay, unaongea sana. Kwa hiyo unahisi kwamba atafika, si ndio?
Sio nahisi. Ninavyokuambia sasa hivi yuko njiani anakuja, anavyoonekana uso pale, jinsi alivyokuwa na pressure. Kwa sababu blood pressure ilikuwa high, haikuwa low. Midfield imekaa katikati, middle. Why? Vipi unaogopa nini sasa? Tulia.
Nakusubiria wewe. Endapo ukinidanganya mimi nitajisikia vibaya sana. Twende pale.
Usinisubiri mimi, msubiri anayekuja kuleta hela. Mimi unanisubiri vipi? Wakati tuko wote hapa.
Karibu.
Baba, hatimaye simu ya Nyuki imeweza kunipigia.
Naam. Ah, amekupigia?
Lakini simu hii ina matatizo.
Asante.
Nyuki ametekwa baba.
Ha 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 ha. Ametekwa? Na nani kafanya hivyo?
Simu tu mimi nimepokea. Anaongea mtu. Afu Nyuki akiwa analia. Nyuki kwenye matatizo baba.
Nani huyo kafanya hivyo?
Sifahamu. Ila watu hao wanahitaji pesa. Umeniambia bila milioni 30 hawezi kumwachia Nyuki.
Milioni 30 ndio wanataka? Hawa watu gani hawa? Sasa sikilize, nisikilize. Tuwape nusu. Milioni 15.
Sidhani kama wataweza kutuelewa. Yaani wamesisitiza hiyo hiyo milioni 30. Mimi nimejaribu kuongea nao angalau washushe tu wamwachie mpenzi wangu awe huru. Unaonekana ni mtu ambaye wana hasira sana.
Nipe namba yao.
Namba nitakupatia ipi? Ni hiyo ya Nyuki tu ndio umenipigia nayo.
Kwani ulikuwa kupigia kwenye namba yao? Kwani nikipiga Nyuki nitawapata? Watapokea.
Labda tujaribu hiyo.
Sawa. Tutapigia alafu mimi nitaongea nao.
Ini.
Lakini Nyuki mzima.
Baba, Nyuki ni mzima lakini sidhani, sina asilimia zote. Kwa sababu sauti yake ilikuwa iko chini sana. Ni mtu ambaye anaonekana kabisa yuko kwenye matatizo. Sijui maskini kama wanampatia chakula au wanabaki na njaa, hata sijui. Nitamsaidiaje mpenzi wangu?
Mwanangu pole.
Kwa nini umeamua kufanya hivi lakini? Kwani Nyuki kawakosea nini?
Mimi na wewe hatujui. Tutajua baadaye. Na nitajua mimi nitafanya nini.
Nahofia tu asije akamzuru.
Hawawezi. Mimi nitajua nitafanya nini ili swala litapata ufumbuzi.
Natamani tuipate hata sasa hivi hiyo pesa baba. Tumpatie mradi arudi mpenzi wangu.
Niachie mimi hilo swala, mimi nitapambana na kila kitu kitakuwa sawa. Wewe usijali.
Acha niende ndani.
Sawa.
Remi, kwanza nianze na samahani. Maana inawezekana maneno nitakayokuambia wewe hapa anaweza kukukwaza. Ila inabudi kukwambia. Maana nimekaa muda mrefu kimya. Sijui unaweza kunisaidia vipi.
Kama kiko ndani ya uwezo wangu, nitakusaidia. Hata kwa ushauri naweza kukusaidia pia. Niambie tu wala usijali.
Remi, kitu chenyewe kinahusiana na wewe. Ila samahani. Remi, mimi nakupenda.
Mwenzako natamani kukwambia, ila naogopa jibu. Maumivu ya mapenzi wesikia kwa mwenzako, kwa mwenzako. Ukweli nakupenda wewe, umeuteka moyo wangu. Nasema sina presha nawe, nakukabidhi mtima wangu. Maficho, maficho, kwa muda mrefu naficha yaliyomo ndani ya moyo wangu. Hey, ah. Moyo umebeba fumbo fumbua, mimi ni kipofu fimbo umechukua, kwenye kurasa kitabu fungua, tupendane.